Wakati mkutano mkuu wa tano wa mwaka kuhusiana na masuala ya TEHAMA katika ardhi ya Tanzania ukiwa umefunguliwa hapo jana katika jiji hili la Arusha, baadhi ya watoa huduma kwa utalii kwa maana ya wafanyabiashara katika sekta ya utalii wamezungumzia uhusiano wa moja kwa moja wa matumizi ya TEHAMA katika biashara ya utalii.
Sana sana tulikuwa tuna shida ya kulipa makodi yetu, leseni and so on and so forth. Lakini ile TEHAMA imesaidia kwamba unajua unalipa nini na unalipa bila kukutana na mtu. Maana unajua ukishakutana na mtu mambo mengine yanatokea, mambo ya mazungumzo,
Mambo mengine yanatokea hapo.
And it will also help finance sustainable projects.
mambo ya documentation zinakuwa forgery, inaandikwa backdated au forward dated.
So we look forward to seeing how the can do that.
Yale mambo yalikuwa rahisi, lakini kwenye TEHAMA yale mambo yamebadilika sana.
And also we've done.
Mimi sihitaji kwenda TRA, TRA haihitaji kuja kwangu.
Kwenye sekta ya utalii, matangazo mengi yanafanywa sasa kwenye mifumo hii ya mitandao, social media, na imetusaidia sana kwanza kupunguza gharama za kufanya na kuleta ufanisi kwenye sekta mbalimbali.
Siku hizi shughuli yote inafanyika ndani ya dakika 5. Yaani mtu anaandika kwa email, anajibiwa hapo hapo kwa email na ana confirm booking, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jinsi ambavyo TEHAMA sasa hivi imekuwa ni uti wa mgongo wa sekta yetu. TEHAMA sasa ndio wanasema ni mapinduzi ya nne ya viwanda ya dunia, ndio tunakoelekea.
Pengine una ushauri gani katika maboresho ambayo unaona haya yakifanyika pengine yanaweza kuboresha zaidi?
Sisi wafanyabiashara tunatakiwa tukilipa tunakwenda mahali pamoja. Unaniambia kwamba mimi najua tarehe 1 mwezi wa 7 natakiwa nilipe 1 2 3 4. Nikiingiza cheki pale, nyie mu transmit zile information, kila mmoja apewe ya kwake. Lakini sasa unatoka geti ya Ngorongoro wakati wa high season unaweza kukata masaa 2 pale. 1 hour later unafika kwenye geti nyingine ya Anabi. Kama if you are lucky masaa 2, mgeni ameshalipa hela yake, unamweka masaa 2 kwenye system yako ya kulipa.
Mkutano huu mkuu wa tano wa mwaka kuhusiana na masuala ya TEHAMA katika ardhi ya Tanzania hapo kesho unatarajiwa kuhudhuriwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.